Habari mwanafamilia wa Mwanga TV, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Mwanga TV ambapo tunakusogezea habari kiganjani mwako. Wananchi wa tarafa ya Loliondo katika mkoa wa Arusha wameeleza utayari wao wa kulinda mipaka ya pori tengefu la Loliondo ambao unawekwa vigingi vya alama za mipaka katika eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1500. Akiongea kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Ololosokwan, Mzee Amani Ole Silanga ameeleza kuwa pori tengefu la Loliondo lina umuhimu mkubwa kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye.
Naitwa Amani Ole Silanga Torongei. Niko katika eneo hili la Ololosokwan, eneo ambalo tayari serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan amefanya uwekaji wa mipaka, tukio ambalo kwa kweli tumelipokea kwa furaha kabisa, kwani tukio hili la uwekaji wa mipaka ya pori tengefu ni eneo ambalo litaendelea kuwa inatumiwa na kizazi cha leo na kizazi kijacho. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba kama mama ambaye amezungumza mwenyewe kwamba ni mama mwenye watoto wanne, na maana sisi pia ni mmoja wa watoto wake, hawawezi kututupa sisi kama Wamasai wa Ololosokwan na kama Wamasai wa Ngorongoro. Atakuja kutufanyia mambo makubwa kama ambavyo mnaona kwenye maboma yetu ya Kimasai. Tumejenga nyumba za msonge, nyumba za ambazo hazina bati, lakini leo Mheshimiwa Rais anatupatia nyumba zenye bati, nyumba ambazo unyeshewi, nyumba ambayo ni ya kudumu, nyumba ambayo inaonyesha pia hali halisi ya Mtanzania na hali halisi ya kizazi cha leo. Unaweza ukaona kwamba hata nyumba zetu zingine inatudalilisha sisi kama Wamasai. Na nadhani hata sheria za kimataifa inasema ni vizuri wanadamu wawe na shelter, yani wawe na kivuli nzuri, waweze kuhifadhiwa vizuri. Kwa hiyo niseme ya kwamba kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kazi ambayo haipaswi kubezwa na mtu yoyote, haipaswi kubezwa na taasisi ya aina yoyote, bali inapaswa kuungwa mkono na kila mtu anayemtakia mema nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wananchi wenzangu katika eneo la Ngorongoro na sehemu nyingine yoyote ya Tanzania wamuunge mkono rais, kwani nia yake ni njema ya kuwaletea wananchi wake maendeleo. Uwekaji wa mipaka katika pori tengefu la Loliondo inatakiwa iwe zoezi endelevu na wananchi waunge mkono serikali katika kulinda mipaka hiyo, kwamba hiyo mipaka sisi wananchi tunatakiwa kuwa walinzi. Hata wanajeshi walioko au vyombo vingine vya serikali haipasi kuwepo, wanapaswa kuondoka. Sisi wananchi tulinde mipaka yetu, tulinde pori letu, na sisi tuko tayari kulinda kama ambavyo wananchi tumekuwa tukilinda siku zote mipaka yetu. Mnakumbuka hata uanzishwaji wa vijiji, wananchi wamehusika katika kulinda mipaka na kuweka katika mipaka katika vijiji vyetu. Haijawahi kutokea kitu ambacho kimetokea namna hii. Kwa hiyo hata hilo nalo ni swala jema ambalo tutaendelea kulisimamia kama wananchi.
Serikali inaweka vigingi hivyo vya mpaka na kulitenga pori hilo katika kilomita za mraba 4000 na hivyo kubadilishwa jina na sasa kuitwa pori tengefu la Polileti. Jina hili ni la mto muhimu ndani ya pori hilo. Kilomita za mraba 2500 zitaendelea kutumika kwa shughuli za wananchi za makazi, kilimo na ufugaji katika vijiji 14 vya tarafa ya Loliondo na Sale. Pori hilo lina umuhimu mkubwa kama sehemu ya mazalia ya wanyamapori hasa nyumbu, mapito ya wanyamapori yaani ushoruba na vyanzo vya maji. Pori hilo linachangia kuimarisha kwa kiwango kikubwa mfumo wa ikolojia ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mapori mbalimbali ya akiba na hifadhi ya Masai Mara iliyopo nchi jirani ya Kenya. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuendelea kupata taarifa kama hizi ambazo tunakusogezea kiganjani mwako. Daudi Samuel, Mwanga TV.